Watu wanaongea sana kuhusu wewe na ndoa, wakisema kwamba kuna vitu haviko sawa ndani, ndio maana kuna vitu hatuvioni ambavyo tulikuwa tunaviona kwa MC Pilipili pamoja na mke wake, lakini sasa hivi hatuvioni. Hasa ni ile bonde ambao walikuwa nayo.
Sasa watu hawavioni vitu gani? Watu tunajua wanasema jinsi anavyoona. Unajua mara nyingi katika maisha kuna watu ambao wanakuwa wanawaangalia, especially kwa sisi ambao tunakuwa ni kioo cha jamii. Kwa wengi imekuwa sio kioo sasa, tumekuwa TV ya jamii, especially watu wanaojulikana. Kwa hiyo na sehemu kubwa ya mashabiki wamekuwa ni watu ambao wana remote. Kwa hivyo tunaomba mbusiane. Sawa. Naomba mwende mkale pamoja. Sawa. Tokeni wote out tunaomba. Sasa mimi nilipita huo umri wa kusikiliza watu. Kusikiliza mashabiki. Lakini pia nilipita huo umri wa kufurahisha mashabiki au kufanya kitu kwa ajili yao mostly. Yaani kufanya sehemu ya maisha kuwa kama content. Niliamua tu kuishi maisha yangu. Kuishi maisha yangu kwa hivyo ya. Kwa hivyo sio ile ya kufata watasema nini au wataonaje na kwa sasa hivi mostly naweza hata labda nikatoka naye out nisiposti, nisiseme
Wote na zamani.
au hata sasa hivyo unavyoona nakuwa na mtoto nitazunguka naye huku na huku na naweza nisiposti. Naweza nisiposti.
Moja kati ya comment watu wanasema, unakuta watu wanasema yani huyu jamaa aking'ang'ania kitu, akishikilia kitu, yani mpaka inakuwa kilo, ndio maana ameachwa. Ndio maana hii inajitokeza sana. Wewe unasoma comment
Sasa hiyo ikuacha inaingiaje hapo? Ndio maana sasa ikuacha hapo, kuacha inaingiaje?
inaingiaje?
Mara nyingi unajua ni mtu je jinsi alivyo. Yaani mimi jinsi nilivyo, yani nikiguswa na kitu huwa ndo namna yangu ya kuonyesha feeling, ndo namna yangu ya kuonyesha hisia. Kwa hiyo ninapopata tu nafasi. Sema tu watu wanakuwa wanasubiria kwa ukubwa sana. Yaani wanasubiria kwa ukubwa sana. Kwa hiyo unakuta mimi vitu vingine naweza nikaweka labda tu posti tano tu, labda tano tu basi, lakini ukiweka moja, ukiongeza ya pili, ameanza jamani huyu. Huyu tunamjua. Kwa hiyo kwa tatu, inakuwa ina shout sana. Lakini pia ni kwa sababu mimi nafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mostly nafuatiliwa sana. Ndio maana mara nyingi watu wengi ambao wanasema mimi huyu ananiboa, na unfollow. Yaani mtu ambaye anaona anaposti sana au ana nani sana, una unfollow. Kwa sababu mimi nina watu wengi sana ambao wanifuatilia. Kwa hivyo wala watu ambao wanasema bana hii bana sio ni kama sawa tena. Lakini mimi nakuwa real kwa hisia zangu.
Mitaa inaamua.